Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mzee wa ungo wa pointi 3, lakini leo hii umekuwa ungo wa kupoteza. Kwanza nikupe pole na nikuthibitishie tu hakuna namna, hakuna kalkuleta inaweza ikatumika kuwafanya nyie mfuzu hatua ya robo finali.
Kweli sifichi, kweli hamna kalkuleta ambayo tunaweza tukapiga sisi viongozi wa Simba pamoja na wanachama na mashabiki wa Simba, lakini kikubwa mashabiki wa Simba wanaumia, umeelewa? Kulia utalia kila siku, lakini maumivu yakienda kuendelea tu hautolia, unabaki kuwa na maumivu moyoni na kuipenda timu. Ujue Simba inapendwa na watu wengi, umeelewa? Japokuwa matokeo yote mabaya tuliwafanya nyuma, lakini angalia leo uwanja umefanyaje? Umejaa kidogo, angalau mashabiki walijua kuna matumaini ya kufanyaje, ya kushinda. Leo hebu angalia timu pekee Simba ndo anaenda kuweka historia leo. Kipindi cha kwanza tunashinda goli 2. Maanake kwa tunasema tuna asilimia ya kufanyaje, ya kuondoka na pointi 3. Lakini angalia kipindi cha pili, goli lile lile tuwafungia goli 2, wao nao wamegeuka. Wametupiga na sisi goli ngapi? 2. Na la tatu kusema tu ndo kapaisha penati tumekoswa. Umeelewa? Lakini kama mimi mzee wa ungo nataka nikwambie kitu kimoja. Viongozi wa Simba na tuseme viongozi wa Simba kwa ujumla wote wanahitaji wana Simba wafe kwa sababu ya Simba. Mimi hicho kitu nakijua. Yaani washaenda kuchukua Biblia na kaapa, lazima tuue mashabiki wa Simba na watakufa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani? Kama Simba ina matatizo, wanabidi waseme. Wa kuitatua Simba ni mashabiki. Kuna shida yoyote bwana, mwekezaji hana hela anaotoa Simba, anaongea propaganda, watoe kwenye elka za watu tujue. Si umeelewa? Mwenyekiti yule kakaa kwenye maslahi ya wanachama, asimame, ana uwezo kuitisha press waandishi wa habari akawaita. Akamwambia jamani, waandishi wa habari nimewaiteni. Bwana Simba Sports kuna shida fulani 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 fulani. Yeye anasikilizwa, wanachama wanamsikiliza, lakini unapokuwa umebaki na siri yako moyoni, unaumia wewe ndani ya klabu na sisi wanachama tunafanyaje? Tunaumia. Umeelewa? Mimi mzee wa ungo niliahidi kama sitokuja kwenye mechi.
Na ulitoa ahadi hiyo kwamba hutokuja tena baada ya mechi ya Azam.
Unajua sababu ni nini nimekuja leo? Sababu ya kwanza mimi nimekuja kwa sababu Simba mimi naipenda, sijasingiziwa. Nipo tayari kufa kwa sababu ya nani? Ya Simba Sports Club. Umeelewa? Mimi sasa hivi katika Simba Sports Club hakuna mtu yoyote ninomfagilia kuanzia Mangungu pamoja na jopo lake lote la klabu ya Simba. Yaani viongozi, hakuna hata mmoja ninomfagilia hata huyu. Mimi naipenda nembo ya Simba tu peke yake. Na ndio maana jezi zao sivai. Nikivaa jezi na mtangaza Mo, biashara yake inaenda afu mimi timu yangu inafeli. Umeelewa? Mimi navaa jezi, navaa nguo ambazo mimi najua inawakilisha Simba Sports Club. Nguo nyekundu na nyeupe na nembo ya Simba nimeandika. Umeona hapa nimeandika mtu yoyote? Hakuna. Kwa sababu gani? Leo mimi navaa jezi ya Mo, navaa jezi ya Jeruti, Simba yangu inafanya vibaya, anaopata faida ni Jeruti. Na mashabiki wa Simba lazima wapongezwe. Hakuna timu yoyote Tanzania iliyonunua jezi kama mashabiki wa Simba. Lakini hao mashabiki wa Simba wanaonunua jezi, malipo yao ndo kama haya. Sijui umenielewa? Maana yake ninachohitaji kusema, mashabiki wa Simba wanaumia. Mashabiki wa Simba wanaumia. Sijui umenielewa? Lakini tuwapongeze viongozi, wanaipambania timu, ndo kama vile unavyoona timu inafungwa. Lakini mimi kama mzee wa ungo, kitu kimoja tu, sitokuja kuiacha Simba mpaka inaingia kaburini. Nitaiongelea Simba mpaka nafanyaje? Naingia kaburini. Kwa sababu gani? Ukimtoa baba yangu mzazi na ukimtoa na mama yangu mzazi, mzazi wangu wa pili mimi ni Simba. Nina mifupa ya Simba, ninaipenda Simba. Sasa leo Simba hii inaenda kufanya ubovu kama huu. Simba Luis Miquissone, Simba ya kina Chama kipindi hicho, Simba ya kina Meddie Kagere.
Lakini hao baadhi ya wachezaji unawataja wamerejea. Unamwona Chama yupo pale.
Nisikize vizuri. Katika timu ile pale Chama hawezi kufanya kazi peke yake. Chama kipindi anafanya kazi Simba ana watu. Chama anapotoa pasi kuna watu wanamalizia, Meddie Kagere anafumba jicho. Umeelewa? Lakini leo Chama hakuna wachezaji wanaojituma. Mwangalie Mpanzu, waangalie wachezaji wote. Yaani Simba kuna kitu kimoja, kama kuna jini fulani hivi, kuna muda wanaamka, kuna muda wanalala. Kutokana na nini? Hawana fitness. Sijui umeelewa? Yaani wachezaji wetu wamewekezwa sana kwenye starehe na afu wanajiachia viongozi wao hawafuatilii. Umeelewa? Simba mimi mpaka sasa hivi kuanzia viongozi wa Simba, mimi naongea kabisa. Mimi siipendi, mimi sio kama seti labda nampenda mtu yeyote. Yaani kuanzia mwenyekiti, mwekezaji na wengine wengine, wajumbe sijui nani, takataka zao wote wale. Mimi hakuna ninompenda hata mmoja kwenye Simba. Mimi naipenda nembo ya klabu ya Simba.
Sababu Simba ndio inayotuwakilisha sisi. Sisi wote tutakufa, lakini Simba itafanyaje? Itabaki. Mimi kama mzee wa ungo nitasimama na nitaiongelea Simba kwenye ubovu, tutaongea. Umeelewa? Nilisema sitokuja uwanjani kwa sababu mimi natoa nauli yangu, natoa viingilio vyangu, ninapaswa kuja wapi? Uwanjani. Nitakuja kuishangilia Simba Sports Club, siji kumshangilia mtu. Yaani mimi sijasajiliwa na mtu. Umeelewa? Nitakuja uwanjani kuishangilia Simba Sports Club, nembo ya Simba. Sitokubali inagaragazwa chini na mimi nikatulia kimya. Umeelewa? Sitokubali viongozi wananenepeana, wanamiliki renji kwa sababu ya Simba, afu Simba inakufa. Umeelewa vizuri? Kuna watu wanamiliki renji kwa sababu ya Simba. Umeelewa? Viongozi wa kweli lazima waipambanie Simba. Umeelewa? Mimi kama mzee wa ungo, umeelewa? Mimi kama mzee wa ungo nitasimama na wanachama wa Simba na kuisaidia Simba.
Bwana, nashukuru sana na pole sana.
Nashukuru kaka, nashukuru.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.